Maisha yangu baada ya kifo sehemu ya 7. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mtunzi anaitwa Amani Kigoye. Nambari zake ni 0766 416 862. Simulizi hii inapatikana katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Sehemu iliyopita tuliisha pale ambapo nikiwa bado na shanga shanga kuhusiana na ule mji unatokea wapi, ghafla nikashikiliwa na askari wa mji ule. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 7. Umetokea wapi? Mmoja kati ya wale askari akaniuliza huku akiwa ananisogelea nilipokuwa nimesimama. Sikuweza kujibu chochote kwa sababu nilikuwa sielewi kabisa nilikuwa nimetokea wapi na nilikuwa nakwenda wapi. Mkamateni huyo tumpeleke mbele ya mfalme. Haraka haraka wakanishika mkuku mkuku na safari ikaanza kuelekea kwenye kasri ya mfalme wa ule mji. Tukiwa njiani tunaelekea kwenye jumba la kifalme, watu walikuwa wananishangaa sana na wengine walikuwa wananong'onezana. Ametoka wapi huyo? Hata sijui, maana anaonekana ni mgeni kabisa katika mji huu. Walikuwa wanazungumza vile huku wakiwa wanaendelea na shughuli zao, kwa sababu tulikuwa tunakatiza katikati ya soko kubwa. Kwanza ameingiaje kwenye himaya yetu huyo? Hatujui. Bila ngoja afikishwe kwanza kwa mfalme mwenyewe tutajua. Waliendelea kujadiliana huku nikiwa naendelea kuikata mitaa ya ule mji hadi tulipofika kwenye geti kubwa la dhahabu lililokuwa likilindwa na kundi kubwa la askari. Fungua geti. Yule mkuu wa kile kikosi kilichokuwa kimenikamata mimi aliwaamuru walinzi wafungue geti, na bila kuchelewa lile lango likafunguliwa na nilikutana na jumba kubwa ambalo nilikuwa sijawahi kabisa hata kulisikia wala kuliona katika maisha yangu. Tukasonga mpaka ndani huko nikiwa naendelea kushangaa shangaa lile jumba la kifalme lililokuwa limejaa kila aina ya mapambo. Lilikuwa limechukua eneo kubwa sana, yani kulikuwa na bustani mbalimbali za maua, miti ya matunda pamoja na mabwawa yasiyokuwa na idadi ya kuogelea. Mito iliyokuwa imejengewa vizuri ilikuwa inapita ndani ya viunga vya himaya ya mfalme, lakini pia kulikuwa na masanamu mbalimbali ya viongozi waliowahi kuutawala ule mji, na mbaya zaidi yalikuwa yametengenezwa kwa kutumia dhahabu tupu. Yani ndugu zangu, ningekuwa nimekuja huku kwa starehe, basi ningejizolea dhahabu za kutosha. Niliendelea kulichunguza ile jumba. Kwa nje kulikuwa na wafanyakazi wengi sana, na kila mmoja alikuwa na kazi yake. Walikuwa wapo watunza bustani, walikuwepo wasafisha mabwawa na bustani za maua, yani ili mradi kila mmoja awe na kazi yake tu. Taratibu tukaanza kukwea ngazi moja baada ya nyingine tukielekea lango la kuingilia ndani, huku nikiwa nimeshikiliwa huku na huku tena na ulinzi mkali sana. Kiukweli ilikuwa ni kawaida sana kwa watu katika mji ule kunishangaa, kwa sababu mavazi yangu yalikuwa ni tofauti sana na wao, na mimi nilikuwa naonekana nimevaa vitu ambavyo vimetengenezwa kwa ustadi mkubwa sana, na wao bado walikuwa hawajafikia ule ujuzi, japokuwa walionekana ni matajiri wa mali na mijengo ya dhahabu. Kila tulipokuwa tunapita, walinzi walikuwa wanainamisha vichwa vyao chini kuashiria wanatoa heshima kwa yule mlinzi mkuu aliyekuwa amenikamata. Ndani ya lile jumba kwa kweli kulikuwa kumepambwa, na sidhani kama kuna ikulu yoyote katika hii dunia yetu ya kawaida inaweza kufikia uzuri wa lile jumba. Maana yani kila kona ilikuwa linang'aa kwa dhahabu na vitambaa vya kila rangi. Lilikuwa limepambwa pia na wanawake wazuri kama wa peponi, mpaka nikawa najikuta na wazo kichwani, au ndio nimeletwa peponi nikutane na Mungu? Lakini nilipofikiria mara mbili mbili, nikajikuta napingana na mawazo hayo. Nilipita huko nikiwa naendelea kushangaa uzuri wa jumba lile pamoja na uzuri wa wale warembo. Mara tukasimama mbele ya mlango mkubwa ulionakishiwa vizuri kwa michoro mbalimbali ya wanyama. Mtaarifu mtukufu mfalme kwamba nahitaji kuonana naye. Yule mlinzi mkuu alitoa oda na mlinzi wa pale mlangoni akaingia ndani. Haikupita muda mrefu akarudi. Mnaruhusiwa kuingia, alizungumza vile huku akiwa anainamisha kichwa chake chini kwa unyenyekevu. Tuliingia mle ndani wawili tu, mimi pamoja na yule mlinzi mkuu, mpaka mbele ya mfalme aliyekuwa amekaa kwenye kiti chake cha kifalme kilichokuwa kimewekwa juu kidogo ya jukwaa lenye ngazi kama 5. Kiti kilikuwa ni cha dhahabu na chenye mito ya rangi nyekundu kwa pembeni. Nyuma ya kiti kile kulikuwa na ngozi kubwa ya mnyama chui. Pembeni ya mfalme, kila upande kulikuwa na wasichana wawili wazuri wakimpepea mfalme kwa kutumia vifaa maalum vilivyotengenezwa kwa ukili na vikubwa.
Walikuwa wamevalia vinguo vifupi huku akiwa vifua wazi na chuchu zikiwa simama kuashiria bado alikuwa ni wabichi kabisa. Katika kila upande na kila ngazi kulikuwa na mlinzi aliyesimama kikakamavu. Macho yake yalikuwa mbele kama sanamu, na walijipanga kuanzia ngazi ya chini mpaka ngazi ya juu kabisa alipokuwa amekaa mfalme. Na upande wake wa kushoto alionekana mwanamke mrembo ambaye kwa jinsi alivyokuwa amevaa ilionyesha wazi kwamba yeye ndiye malkia wa ile himaya. Alikuwa amekaa kwa kujiamini, alikuwa amepambwa vizuri na wahudumu wake wakiwemo pembeni yake kila upande. Tulisimama mbele ya mfalme huku nikiwa namwangalia usoni, lakini haraka haraka niligundua kwamba alikuwa na sura ya kikatili sana. Ilikuwa imejaa makovu kila kona. Alikuwa na macho makali na makubwa yaliyojawa na hasira. Alikuwa na mwili mkubwa ulioenda hewani na hata unaweza kusema kwamba ni giant. Aliniangalia na kisha kaniuliza, "Umetoka wapi?" Aliniuliza vile kwa akiwa anang'ata tunda aina ya piazi kwa madaha, na kabla sijaanza kumjibu nikajikuta nainamisha kichwa changu chini kama ishara ya kumpa heshima yule mfalme. "Umefanyaje hapo?" Mfalme akaniuliza huku akiwa analiweka lile tunda pembeni na kuniangalia kwa makini, na mimi bila ajizi nikajikuta narudia tena kuinamisha kichwa chini kutoa heshima kwake. Nilipofanya vile, mfalme alicheka sana, akasimama na kushuka ngazi akija nilipokuwa nimesimama mimi. Jamani, kumbe hata yeye anaheshimu na kunisujudia. Simemuona lakini, alizungumza vile mfalme huku akiwa anajigamba hadi nilipokuwa nimesimama. "Unaitwa nani?" Akaniuliza tena huku akiwa ananishika bega langu na mkono wa kushoto. "Naitwa Stanislaus," nilijibu vile huku nikiwa namwangalia kwa jicho la pembeni. Anakosa gani huyu kijana? Akaulizwa yule mlinzi aliyekuwa amenikamata. Ameingia kwenye mji wetu bila kuwa na kibali, mtukufu mfalme, alijibu vile yule mlinzi huku akiwa anainamisha kichwa chake chini kwa heshima. Naomba mkamweke gerezani, nitamhitaji baadaye nizungumze naye. Nilichukuliwa mkuku mkuku hadi kwenye gereza la ule mji na kisha nikafungiwa ndani ya chumba changu peke yangu. Una bahati sana kijana, yule askari akaniambia tu vile kwa akiwa anafunga chumba cha gereza na kisha kuondoka. Nilikaa takriban siku mbili bila kuonana na mfalme zaidi ya watu waliokuwa wakiniletea chakula na kuondoka zao. Nikiwa bado nimejinamia mle ndani ya gereza, mara nikasikia kelele kila kona ya ule mji, na ndipo nilipopanda kwenye kiukuta kilichokuwemo katika kile chumba na kuanza kuchungulia dirishani. Nilipotupa jicho langu nje ya lile gereza, niliona shetani mwekundu mmoja mkubwa akiwashambulia wakazi wa ule mji waliokuwepo wanafanya shughuli zao sokoni. Nilimuona shetani mwekundu. Niliangalia tukio lile na ndipo taratibu nikaanza kupata picha kwamba tukio kama lile nimeshawahi kuliona, lakini sikumbuki ilikuwa ni wapi. Wakati nilikuwa naendelea kuwaza, pale gerezani alipita askari mmoja karibu kabisa na chumba changu, na ndipo nikamuita. Tafadhali sana, naomba unifungulie nitoke. Nilizungumza vile huku nilikuwa nashikilia zile nondo za ule mlango. Wakati ule mlinzi akiwa ananisogelea, nikajikuta kile kitendo kikijirudia kwamba nilishawahi kukifanya, lakini nikawa sikumbuki ni wapi nilikuwa nimepambana na yule shetani mwekundu. Yule mlinzi akaja hadi pale mlangoni, akanisogelea. Unadhani utaweza kunilaghai kwa chochote? Alizungumza vile huku akiwa ananipatia mgongo. Pale pale nikajikuta namuwahi shingoni kwa nyuma na kuvuta haraka haraka. Nikachomoa funguo na kisha nikajifungulia mlango na bila kuchelewa nikamvua nguo zake zote yule askari na kisha nikazivaa mimi, na yeye nikamsukumia gerezani kisha nikamfungia mle mle. Nikaanza kutoka nje huko nikiwa nimevaa kofia ya chuma na mavazi yale ya askari. Haraka haraka nikaanza kutafuta mlango wa kutokea mle gerezani, na nilipofika nje nikakutana na jeshi lililokuwa limeandaliwa kwa ajili ya kwenda kupambana na yule shetani mwekundu. Nikajichanganya ndani ya ile jeshi na kisha nikaanza kusonga mbele kwenda nje ya ngome tayari kwa mapambano dhidi ya shetani mwekundu. Lakini kichwani nikawa kama nafanya marudio, kwa sababu nilikuwa naona kama nilishawahi kuyafanya matukio yale yote yanayotokea kwenye ule mji. Mara mwanzoni nikajiona napita katikati ya ile jeshi hadi mstari wa mbele na kuanza kupambana na yule shetani mwekundu, lakini nikajiona napingana na mawazo yangu. Hapana, siwezi kufanya hivyo, itakuwa ni hatari sana kwangu, nikajisemea na kujikuta nikiwa bado pale pale kwenye kikosi changu nikiwa nasubiria amri.
Mara amri ikatolewa kwamba tusonge taratibu alipokuwa amesimama yule shetani mwekundu na kuanza kumzunguka taratibu. Na kwa umakini mkubwa sana tulifanya hivyo ili kusudi asije akauharibu mtego wetu. Tulipomweka katikati yetu, ndipo amri ikatoka kwamba tumvamie. Lakini tulivyoanza kumvamia kwa kasi ikawa kinyume na vile ambavyo tulikuwa tumetarajia. Maana yule shetani mwekundu aliufyatua mkia wake uliokusanya takriban kikundi chote cha askari 20 na akageuka kwa kasi huku akiwa anafyatua ulimi wake uliowatandika wenzangu waliokuwa mbele yangu, wakapoteza maisha pale pale, maana uliwakausha kabisa. Ghafla wazo likanijia kwamba niteleze chini ya uvungu wa yule shetani na kisha nimkate mguu wake mmoja. Liliponijia wazo hilo, pale pale nikagundua kwamba vyote vinavyonitokea katika ule mji nilikuwa nimeshaviota siku ile nilipolala kwa yule bibi baada ya kuninywesha kile kinywaji kichungu chenye harufu mbaya. Nilikuwa nimekumbuka. Nilipoona yale mawazo yananieleza vile, na mimi wala sikutaka kupoteza muda. Haraka haraka nikajikuta najiburuza chini mpaka nilipojikuta niko katikati ya tumbo la yule shetani mwekundu, na kisha nikafyatua panga langu na kutua kwenye mguu mmoja wapo ya yule shetani mwekundu. Niliona upanga ukitua kwenye ule mguu hadi ukatoa cheche na kuacha jeraha kubwa kwenye mguu wake, hadi akapiga kelele za ajabu akiashiria kwamba alikuwa amepata maumivu makali. Nikajivuta hadi pembeni ya msingi uliojengwa kwa kokoto nene zilizokuwa zimechanganywa na dhahabu, na kisha nikainama chini kukwepa mkia wake aliyokuwa ameutupa kwa hasira. Ulienda moja kwa moja hadi kwenye kibanda mojawapo pale sokoni na kukirusha hewani kama karatasi. Niliruka hewani na kukutana na ulimi uliokuwa unaenda hewani kuwadhuru baadhi ya askari waliokuwa nyuma yangu. Na mimi bila ajizi nikaacha panga langu lililotua vilivyo kwenye ulimi wake na kuondoka na kipande hadi chini. Ikawa kama ndio nimechokoza moto kwa kile ambacho nilikuwa nimefanya. Maana shetani mwekundu alicharuka huku akiwa anakimbia huku na kule kwa kiwewe cha maumivu ya ule ulimi wake. Sikutaka kumpa nafasi tena. Ikanibidi nianze kula naye sahani moja popote aendapo, huku wale askari wa yule mfalme wakibaki kuniangalia kwa purukushani nilizokuwa nafanya na shetani mwekundu. Walikuwa wanashangaa tu. Nilianza kumfanyia timing ili niondoke na mkia wake, maana ndio ulikuwa umebaki kama silaha kwake, na alikuwa anautumia ovyo ovyo tu akiwashambulia watu. Nikajiweka sawa kwa mbele yake huku akiwa anakuja kama nyati mwenye hasira na kupiga kelele za ajabu ajabu hadi aliponifikia. Akanizua mzima mzima hadi kwenye lango kuu la kuingilia ikulu. Hivi huyo ni askari gani? Maana da, sijawahi kuona kabisa askari jasiri kama huyo katika himaya yangu. Mfalme alimuuliza mlinzi wake wa pembeni aliyekuwa naye huku akiendelea kucheka mtanange kati yangu na yule shetani mwekundu. Mwanaume nikajikaza, nikanyanyuka huko nikiwa na nguvu za ajabu za kujiamini pia. Kimbembe cha kurushiwa ule mkia kiliendelea, lakini nikajikaza kuukwepa hadi pale alipourusha ukawa unaelekea kumpata mfalme. Ndipo na mimi nilipojitosa kuruka nao. Watu wote katika ule uwanja wa mapambano walibaki midomo wazi na macho yao wakiyatoa wakiashiria kwamba mwisho wa mfalme ulikuwa umewadia. Hadi mfalme mwenyewe alijikuta anafumba macho yake kwa uoga wa ule mkia kwa jinsi ulivyokuwa ukimjia kwa kasi ya ajabu. Mwanaume nikiwa bado niko hewani, nikajikunja kama nyani huku nikiwa naachia upanga wangu ufanye kazi yake na kutua kwenye mkia wa shetani mwekundu, na kisha ukaukata kati kwa kati na kutua nao kipande kimoja chini. Watu wote walibaki wanashangaa huku akiwa kimya nikiwa pale mbele ya mfalme. Yule shetani mwekundu alianza kuja kwa kasi mahali ambapo nilikuwa nimesimama, lakini nikamwahi, nikamrushia panga lilikuwa limempata vizuri kifuani na kuzama vilivyo, lakini alizidi kuja nilipo vile vile. Ikanibidi nimkwepe, akawa anaelekea kwa mfalme, lakini kabla hajamfikia akajikuta anaanguka miguuni mwa mfalme huku akiwa anakoroma na kupoteza maisha pale pale. Nilimsogelea na kisha nikauchomoa ule upanga. Nilimchoma na wana kusimama mbele ya mfalme huku shangwe na vifijo vikilipuka mji mzima kwa kushinda ile vita kubwa. Mfalme aliniangalia huku akiwa ananipigia makofi na kuja kusimama mbele yangu. Kazi nzuri sana askari wangu. Na mimi niliitikia kwa kuinamisha kichwa changu chini na kumpa heshima yake kama mfalme. Vua kofia yako kijana, vita imeshaisha tayari. Mfalme alizungumza vile huku akiwa anawahamasisha watu waendelee kushangilia. Niliamua kuivua ile kofia, na nilipomaliza tu kuivua watu wote walipigwa na butwaa walipoiona sura yangu nikiwa ndani ya yale mavazi ya jeshi. Hadi mfalme alibaki ameduaa. Alikuwa ameduaa mfalme.
Uliza huku akiwa ameyatoa macho yake kwa mshangao sana. Ni mimi mtukufu mfalme, lakini natanguliza msamaha wangu kwa kitendo cha kutoroka gerezani ili nije kupambana na huyo kiumbe. Nilizungumza vile huku nilikuwa napiga magoti mbele yake. Haraka haraka mfalme akaninyanyua na kunikumbatia kwa furaha. Pale pale shangwe likaibuka upya, huku safari wakirusha maua yenye rangi nyeupe kila kona za ule mtaa, wakiashiria pongezi kwa shujaa wao. Twende tukasherehekea ushindi huu shujaa wetu. Mfalme alizungumza vile huku akiwa ananipiga piga begani. Nilitabasamu huku tukiwa tunaelekea kwenye usafiri wa mfalme ulionakishwa vizuri kwa dhahabu, lakini pia ulikuwa unavutwa na farasi wawili weupe. Tulipanda kwenye ile gari maalum hadi ikulu, na tena tulikuta mapokezi ya maana yakiwa ameshaandaliwa. Watu walikuwa kwenye shamla shamla, na kila mmoja jicho lake lilikuwa kwangu sambamba na vidole vyao. Alafu anaonekana sio mtu wa jamii hii. Binti mmoja mrembo alizungumza huku akiwa anacheka na kuficha sura yake kwa aibu, lakini nikajikuta nakutanisha macho yangu na yake huku nikiwa namsikiliza mfalme. Nenda kwanza ukaoge shujaa wetu, na kisha ukupe nguo nzuri safi, alafu uje tuendelee na sherehe yetu. Mfalme akanielekeza pa kuelekea, na bila kupoteza muda nikachukuliwa na wahudumu wa mle ndani hadi eneo maalum la kuogea. Na kwa mara ya kwanza tangu nije katika ulimwengu ule, nilijikuta nakutana na maisha ya raha, kwa sababu kote ambako nilikuwa nimeshapita ilikuwa ni kimbembe tu kila kona. Nilianza kumwagiwa maji na wasichana warembo huku nikiwa nimekaa kwenye kibeseni cha dhahabu, tena nikiwa kama nilivyozaliwa. Na wale warembo walikuwa wananisugua taratibu huku wakiwa wananikanda kando kama daa. Nilikuwa naogeshwa huku nikiwa naendelea kushangaa utajiri wa hawa watu waliokuwa nao, maana kila kona ulikuwa ukosi kuona dhahabu. Kila kitu kilichokuwa kimejengwa katika mji ule basi lazima dhahabu itahusika. Na wakati huko duniani nilipokuwa nimetoka, ukiwa na dhahabu kipande kidogo tu ndani, basi ulale kwa amani, kwa sababu kila jambazi atapanga aje akuwinde, maana huo utajiri wake sio wa kitoto. Nikiwa bado naogeshwa, mbele yangu kwenye ukuta nilitokewa na yule bibi kizee akiwa na fimbo yake. Hiyo ndio faida ya kuwa jasiri mjukuu wangu, lakini nakubidi uondoke hapa haraka iwezekanavyo. Bado una safari ndefu sana, na pia utatakiwa ufike kwenye mkutano kabla hata hawajafika wale askari wa msafara wenu. Alizungumza vile yule bibi huku akiwa ananyoshia fimbo yake. Somo la pili nadhani unalikumbuka vizuri kijana wangu. Haupaswi kumwamini kila mtu, hata mimi pia. Uondoke katika mji huu haraka sana. Safari hii yule bibi aliongea kwa sauti ya ukali huku akiwa anapotea mbele yangu. Nilishtuka sana na haraka nikasimama huku nikiwa nawaacha wale wadada wakinishangaa. Nguo zako tulizokuandalia hizi hapa, ewe shujaa wetu, walizungumza vile huku wakiwa wanainamisha vichwa vyao chini. Walinipatia zile nguo zilizokuwa zimeshonwa kwa mtindo wao. Ilikuwa ni suruali moja iliyotengenezwa kwa kitambaa laini kilichokuwa kikitereza, shati jeupe pamoja na koti jeusi lililokuwa limepambwa kwa vipande vidogo vidogo vya dhahabu kifuani. Lakini pia nilikuwa nimepewa viatu vya ngozi nyeusi, vilikuwa na sori ndefu kidogo ambayo huko duniani tulikuwa tumezoea kuvita turavota. Mwanaume nikapigilia zile nguo zilizokuwa zimeshonwa kwa mtindo wa kizamani, na kisha nikarudishwa ukumbini ambako nilikuta sherehe ikiendelea. Wow, shujaa, umependeza sana, na sasa unaonekana kati ya miongoni mwetu. Mfalme alizungumza vile huku akiwa ananivutia kiti ili nikae. Nilikaa huku nikiwa makini sana na yale maneno ambayo nilikuwa nimesikia kwa bibi aliyekuwa amenitokea wakati nikiwa naoga. Kula chochote unachohitaji, kunywa chochote unachokipenda, na ukalale na yeyote utakayemhitaji. Mfalme alizungumza vile huku akiwa ananiongezea kikombe cha mvinyo karibu yangu. Nilinyanyua kile kikombe, lakini nilipokifikisha kinywani tu nikaiona sura ya yule bibi ikinikataza nisinywe wala nisile chochote, na ikaendelea kunisisitiza kwamba natakiwa niondoke pale haraka. Nilishusha kikombe, nikawa na mawazo sana kwamba nitaondokaje katika eneo hilo kama nikisema kwamba nahitaji kuondoka, lakini pia nitaondokaje na ulinzi mkali namna ile. Nilikuwa bado najiuliza tu maswali. Vipi, kinywaji kimekushinda shujaa wetu? Mfalme akaniuliza huku akiwa ananiangalia usoni. Ah, hapana mtukufu mfalme, nilimjibu vile huku nikiwa nashika kichwa changu. Tatizo nini? Nahitaji nikapumzike mfalme. Na kwa kuwa giza lilikuwa limeshaanza kuingia tayari, Basi mfalme akaamrisha chumba changu kiandaliwe ili kusudi nikapumzike. Baada ya muda wakaja warembo wawili na kisha wakanichukua na kunipeleka kwenye chumba kilichokuwa kimeandaliwa kwa ajili yangu. Lakini nilipofikishwa tu kwenye kile chumba, ghafla nikajikuta naona mtu kalala kitandani na askari wa ule mji akimchoma tumboni na mkuki. Na ndipo niliposhtuka na kuikumbuka ile ndoto niliyokuwa nimeiota kwamba kuna sehemu nitalala na kuna mtu atakuja kuniua. Nilikumbuka vile. Nilisimama kwa muda nikiwa naendelea kukiangalia kile kitanda kwa uoga, huku wale warembo wakiwa wamesimama pembeni yangu. Haupaswi kulala katika mji huu mjukuu wangu, na endapo utafanya hivyo basi jua kwamba unayaweka hatarini maisha yako mwenyewe. Yule bibi akanitokea kwa mara nyingine tena mbele yangu. Alikuwa bado anasisitiza kwamba nisilale pale. Sasa nitafanyaje? Nikajikuta naongea kwa sauti mpaka wale warembo wakajikuta wanazungumza kunijibu. Si ulale. Nikashtuka kisha nikawaangalia kwa makini. Nilikaa pale kitandani huko nikiwa natafakari cha kufanya. Ndipo yule bibi alipokuja kusimama mbele yangu. Ni kipi ambacho kinakushinda? Akaniuliza huku akiwa ananiangalia, lakini sikumjibu, bali nikaishia kuangalia wale wadada wawili. Na ndipo yule bibi akaelewa na kuwanyoshia ile fimbo, na kisha wakaanza kupatwa na usingizi hadi walipolala kabisa. Sasa unaweza kuanza safari yako, yule bibi alizungumza vile huku akiwa anapotea. Lakini ghafla nikasikia mlango unagongwa. Ngoja kwanza bibi, sasa nitatokaje hapa? Nilimuuliza ile swali bibi, lakini hakujibu. Akaniangalia na kisha kapotea. Nilichungulia dirishani kwa kuwa kile chumba kilikuwa kiko juu, yani gorofani. Ikanisaidia kuona mji mzima na kile ambacho kilikuwa kinaendelea usiku ule. Nilifanikiwa pia kuona ulinzi ukiwa umeimarishwa kwenye ile jumba la kifalme. Kwa haraka sikuweza kujua ni kwa nini ilikuwa inafanyika vile. Niliangaza kila kona, lakini nilikutana na vikosi vya wanajeshi wakizidi kutanda katika ule mji. Kwani kuna kitu gani kinachoendelea hapa? Nilijiuliza bila kupata majibu. Kwa nini bibi ananiambia kwamba nisilale hapa? Na ni kwa nini hii ikulu izingirwe hivi na askari? Na pia kwa nini wanajeshi wa mji watande kila kona? Hayo ndiyo yalikuwa na maswali niliyokuwa najiuliza, na huko nikiwa bado nimesimama kwenye ile dirisha. Wakati bado nikiwa naendelea kuyawaza hayo, nikasikia watu wanazungumza wakiwa wanakuja usawa wa kile chumba nilichokuwa nimeandaliwa mimi. Wakina nani tena hao? Nikajiuliza maswali huko nikiwa naendelea kutega masikio mlangoni, na ndipo nikasikia wakinong'onezana kwa sauti ya chini huku wakiwa wamesimama mlangoni kwangu. Nikarudi nyuma taratibu hadi dirishani, na kisha nikachukua pazia lililokuwa linapepea dirishani na kulichana kuelekea chini ya dirisha. Nikalifungua dirisha na kuliacha wazi, na kisha nikarudi hadi pale pembeni ya mlango na kujificha kwenye shuka kubwa lililokuwa limewekwa kama pambo mle chumbani. Nilitulia kimya kwa muda, ndipo niliposikia mlango ukisukumwa na taratibu askari wawili wakiwa na mikuki yao wakaingia, na walipoona kwamba sipo na wale wadada wamelala pale chini, moja kwa moja wakaenda dirishani kuchungulia, lakini hawakuniona. Walipoliona lile pazia limechanika na kuning'inia kuelekea chini, basi fika wakajua kwamba nilikuwa nimeshuka kupitia dirisha ili nitoroke. Aise, kashatoroka huyo mtu. Walizungumza vile huku akiwa anarudi haraka haraka nje, wakitoka kwenye kile chumba bila kujua walikuwa wameniacha mle mle ndani. Wanataka kunifanyia kitu gani hao watu wakati nimewasaidia kumua yule shetani mwekundu? Nilijiuliza bila kupata majibu, lakini nilipoyakumbuka maneno ya yule bibi kwamba nisimwamini kila mmoja, nikajikuta naanza kuchomoka taratibu kutoka kwenye kile chumba. Kibaya zaidi ilikuwa ni zile nguo ambazo nilikuwa nimezivaa. Zilikuwa ni nguo za peke yangu kabisa, na walikuwa wameniandalia makusudi ili nisifanane nao na iwe rahisi kunitambua popote ambapo nitakuwepo. Taratibu nikaanza kunyata kufuata korido iliyokuwepo mbele yangu, lakini kwa mbele nikasikia watu wakija huku wakiwa wanafokezana, na ndipo nilipoamua kubana kwenye mlango wa chumba kilichomo karibu yangu, na nikaona chungulia ili nipate kujua ni wakina nani waliokuwa wanakuja mbele yangu. Nilipotupa jicho vizuri, nilimwona mfalme akiwa na walinzi wake wapatao 10 wakija huku akiwa wamechukia vibaya sana. Mmefanya uzembe gani sasa? Alifoka huku akiwa wananipita pale ambapo nilipokuwa nimejificha. Nilichomoka kwa kasi mpaka upande wa pili wa korido. Nilikutana na sanamu la askari lililokuwa na mkuki mkononi mwake, na mimi bila hiana Nikauchomoa taratibu na kisha nikausukuma mlango kuingia chumba cha pili ili kusudi kuwapisha mfalme na jeshi lake wapite walipokuwa wanarudi kutokea kwenye kile chumba ambacho nilikuwa nimetoka. Walipita kwa kasi ya ajabu sana, lakini niliamua kutulia huku nikiwa natunga shauri ni wapi nitakapotokea, maana huko nje mambo yalikuwa ni mazito sana. Bado nikiwa katika kile chumba, nilisikia kule nje kengele zikipigwa na matangazo yakitangazwa kwamba nimetoroka, na popote nilipo basi nijitokeze ili kusalimisha maisha yangu, kwa sababu hakuna nitakapotokea. Jeshi lilikuwa limeshafunga mipaka yote, na si mwingine aliyekuwa anazungumza maneno hayo bali alikuwa ni mfalme mwenyewe. Yaani iwe imefungwa mipaka na hata mimbwa, jua kwamba mimi nitatoka katika mji huu. Nikawa najisemea vile huko nikiwa nainuka taratibu, lakini ghafla nikasikia sauti, tulia hivyo hivyo, tulia hivyo hivyo, na kisha weka silaha yako chini. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ijayo. Mimi naitwa Felix Mwenda.